Sianzie hapo, acha nianzie hapa. Kifungo cha mtazamo kinaleta roho gani? Basi ngoja nianzie hapo, acha nianzie hapo. Kifungo cha mtazamo kinaleta roho gani? Andika vizuri sana. Kifungo cha mtazamo kinaleta roho gani? Watu wa Mungu, ogopa sana kuwa kwenye kifungo cha mtazamo. Na ukiingiliwa na hizi roho kwa njia ya kifungo ya mtazamo, zitakutafuna na au hazitoki mpaka tu utakapoanza kujua namna ya kutoka ili uweze kuwa mtu mwingine. Changamoto zozote ambazo mwanadamu alizonazo, ili kuanza kushinda changamoto hizo, ili kuanza kutoka kwenye hali alionayo, lazima aanze kubeba mtazamo tofauti na lile tatizo alilonalo. Kwanza, namba moja, natakiwa ufahamu hivi: asili ya dunia ni matatizo, na hakuna mwanadamu yoyote asiyekuwa na matatizo. Kila mwanadamu ana matatizo, tunazidiana tu level ya matatizo, lakini kila mwanadamu ana matatizo yake. Hii lazima utambue na ufahamu. Na ukitaka uanze kutoka kwenye matatizo yanayokukabili, kwenye changamoto yoyote, lazima uanze kubeba mtazamo tofauti. Usilichukulie lile tatizo kwamba ndilo litakalo kuua wewe, ama ni wewe ndiye ambao unapitia matatizo tu, unapitia magumu tu, unapitia changamoto tu. Lazima utoke kwanza kwenye mtazamo huo. Usipobadilisha mtazamo wako, hauwezi ukasaidika, hata kama unaombewa, hata kama unasaidiwa, hata kama unapewa hela, hata kama unaambiwa lolote lile, hauwezi ukatoka kwenye tatizo ulionalo kama haujaanza kubeba mtazamo tofauti. Kifungo cha mtazamo kinaleta roho zifuatazo ambazo nimeziongea Jumapili. Namba moja, nimesema kifungo cha mtazamo kinaleta roho ya mipaka. Kifungo cha mtazamo kinaleta roho ya mipaka, roho ya mipaka. Huwa kinaleta roho ya mipaka. Kifungo cha mtazamo kinaleta roho ya mipaka. Ukiwa kwenye kifungo cha mtazamo fulani, wewe mwenyewe utaanza kujiwekea mipaka, mipaka ya kukaa na watu, mipaka ya kuongea, mipaka ya kuishi, mipaka ya kuona ya kwamba huwezi ukafika kwenye kiwango fulani cha maisha, hauwezi ukamiliki vitu vya aina fulani, hauwezi ukawa na vitu vya aina fulani. Si kwamba hauwezi kuwa navyo, si kwamba hauwezi kuvipata, lakini mtazamo wako unakupa mipaka ya kwamba sistahili kuwa na huyu, sistahili kuongea na huyu, sistahili kukaa karibu na huyu, sistahili kupanga nyumba ya maeneo haya. Si kwamba wewe si mtu ambaye haustahili kufanya hivyo, lakini mtazamo wako wewe unakuwekea mipaka ya chakula, mipaka ya mavazi, mipaka ya aina ya watu ambao unaweza ukaongea nao. Na ndio maana kuna mtu anavyobeba mtazamo wake anawaogopa aina fulani ya watu. Si kila mtu anao ujasiri wa kuongea na kila mtu. Si kila mtu anao ujasiri wa kuongea na kila mtu. Kuna aina fulani ya watu nikikwambia uongee nao utaogopa kuongea nao. Ni mtu kama wewe, na yule mtu ni wa kawaida, yuko simple na anaweza akakusikiliza, lakini mtazamo wako wewe unajipima, unajiangalia, unajiona, unaona haufai kuongea na huyo mtu. Unajipa mipaka. Unakuwa na mipaka, unakuwa na mipaka ya kuweza kuongea. Kutoka ile sura 19.
Kutoka ile sura ya 19. Kutoka ile sura ya 19 na ule mstari wa 12. Kutoka 19 na ule mstari wa 12. Biblia imeandikwa, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake. Kila mtu atakaye ugusa mlima huu bila shaka atauawa. Mipaka ambayo wamewekewa wana wa Israeli ni kwamba ina masharti ndani yake. Atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Ili usiuawe, hautakiwi kugusa mlima. Kuna mipaka inawekewa ya kufika kwenye viwango fulani. Ukijaribu kufika kile kiwango utauliwa. Kuna mtazamo huu ambao watu wengi wameubeba hata wa kuishi. Anaamini ya kwamba mama yangu ama ndugu zangu ama ukoo wetu hakuna mtu yoyote aliyefikisha umri wa miaka 50. Aliyejaribu kufika umri wa miaka 50 alikufa. Aliyefikisha umri wa miaka 43 alifariki. Anaishi na yeye ni mtazamo ule ule. Sasa hivi ninaelekea umri wa miaka 50. Karibuni ndugu zangu wote waliishia miaka 50. Hata mama yangu alikufa na huo umri. Kwa hiyo anajiwekea mipaka ya mtazamo hata wa kuishi. Hawezi akafika hata umri wa miaka kadhaa, maana mama yake, ndugu zake, ukoo wao wengi walikufa na umri wa miaka kadhaa. Kuna namna mtu hujiwekea mipaka mwenyewe hata ya aina fulani ya maradhi. Mama yangu alipofika umri wa miaka 40 aliumwa pressure. Kwa hiyo unajiwekea mipaka mwenyewe kwa ajili ya kifungo cha mtazamo. Najua nikifika miaka 40 nitaumwa pressure kama mama. Nishawahi kusikia mtu mmoja, ilikuwa wakifika umri wa miaka 35 lazima mmoja afe. Kaka yao alifariki umri wa miaka 35, akafuata mwingine umri wa miaka 35 akafariki, akafuata mwingine 35 akafariki. Baadaye alipofika yeye anaanza kuelekea umri wa miaka 33, akajua bado miaka miwili nifariki, maana kaka yangu wa kwanza alikufa na 35, akaangalia wa pili hivyo hivyo, wa tatu, wa nne, mimi ni wa tano, na hapa ninaelekea umri wa miaka 32. Najua 33, miaka miwili nabaki nifariki. Baadaye alipookoka akawa anaongea na mchungaji. Alipoenda akafika miaka 34. Ilipokaribia ifike miaka 35, bado miezi miwili akahamia kanisani. Alivyohamia kanisani, amehamia kanisani ili mauti yake imkute kanisani. Miaka 35 ikifika tu afie kanisani. Akawa mwaminifu sana wa kuomba, akawa mwaminifu wa kufunga, akawa mwaminifu wa kuzuia ibada, kila kitu, akutamani kuongea na mtu, akajiweka katika utakatifu wa hali ya juu, ili akifikisha 35 tu anakufa. Maana kaka yake wa kwanza alifanya hivyo, wa pili naye ametokea, wa tatu, wa nne, yeye ndo wa tano. Bahati nzuri mchungaji akamwona mwaminifu sana kwenye ibada, anahudhuria, anakaa, anafunga, analala hapo hapo kanisani. Akamuuliza, unaitwa nani? Nini ni shida nini? Kabidi afunguke amwambie mchungaji. Akamwambia, mimi mchungaji niko hapa nasubiria kufa. Hapa ninabakiza miezi miwili tu. Hiyo miezi miwili ikifika nife, maana ndo kanuni ya kwetu, hatuvuki miaka 35. Mchungaji akamwambia hapana, sisi hatufi. Akamwambia hamna. Ndio hivyo mchungaji. Mchungaji akaanza kuvunja ile roho ya mauti ya familia.
Kemea, vunja roho ya mauti, kemea, vunja roho ya mauti. Akatoa, akamtoa roho ya mauti. Mwezi mmoja ukabaki. Jamaa yule bado mtazamo wake tu ukimalizika mwezi na kufa, huku mchungaji ameshaomba. Ameomba kwe, imebaki wiki moja. Mchungaji anamfuata anamwambia, vipi? Hebu changamka uwe na amani. Mtazamo wake bado unambeba tu. Hii wiki ikiisha na kufa. Mchungaji akamsaidia maombi, akaanza kumpa counseling. Namna ambavyo watu walivyofufuliwa, namna ambavyo watu Mungu alivyowasaidia. Biblia imeandikwa Yesu alipita mautini kwenda uzimani. Yeye alichukua mauti yetu, akamfundisha, akaanza kumfanyia counseling, akaanza kuongea naye. Jamaa, mchungaji alitumia wema sana na utu sana. Anaongea naye leo, kesho akaongea naye, ikatokea kuongea naye sana kila siku, akajisahau yule jamaa kama ndo wiki ya kufa, ikapitiliza ile wiki ya jafa, huku mchungaji anaongea naye. Ndo baadaye mchungaji akajua wiki ndio ilikuwa mwisho, mpaka wiki ya tatu akamwambia, bwana simama ujafa. Hivi tarehe ngapi leo? Tarehe fulani. Nimepitiliza. Nimepitiliza. Ndo akainuka, akaamini kumbe sifi tena. Akainuka. Unajua mtazamo unamuua mtu kimya kimya. Alikuwa ameshajiwekea mipaka ya kuishi kwake. Kuna mtu leo anajiwekea mipaka, hapa siwezi olewa tena, hapa siwezi zaa tena, hapa siwezi kufanikiwa tena. Ameshajiwekea mipaka, mimi hapa ni mwisho kwenye maisha yangu. Halo? Mipaka, mtazamo. Na ogopa sana kuwa na rafiki. Ogopa sana kuwa na rafiki, kuwa na mme, kuwa na mke ambaye ipo kwenye kifungo cha mtazamo. Utasaidia unavyoweza, yani wanakuvunja moyo kuliko kukutia moyo. Kwa maana mtazamo unamwaminisha mtu tofauti na jinsi hali halisi ilivyo. Yaani anaamini tofauti, anaelewa tofauti. Anajua mimi nishagalogwa. Nililogwa tu mimi nishagarogwa, sintoolewaga, sitozaaga, nishagarogwa. Sasa unamwambia, je, hata kama umerogwa, Mungu anaweza kuondoa uchawi na ukawa mtu mzima? Amna, mimi nishagarogwa tu. Mtazamo unaua mtu. Na ndio maana ukimwelewesha mtu ambaye mtazamo wake ni tofauti, huyo mtu yani wewe mwache tu, Mungu wake ndio amsaidie. Mwache tu, maana anaamini tofauti na jinsi ilivyo. Yeye ashagamini negative negative, ashagamini kubarikiwa kubarikiwa, ashagamini mimi kwa umri huu siwezi barikiwa tena. Naomba Mungu akusaidie. Ukitaka uanze kuona mabadiliko ya maisha yako, usianze mambo mengine, anza kubadilisha mtazamo wako. Haleluya. Usiishi mtu yule yule ulivyoamini. Unajua watu wa Mungu, dunia inabadilika. Dunia inabadilika. Kadiri dunia inavyobadilika ndio jinsi watu wanavyobadilika, mioyo yao, ufahamu wao, akili zao. Cha mwaka jana kifanye kazi hata mwaka huu. Na ndio maana kuna mavazi mengine ya miaka ile, huu mwaka ukiamini tu mimi nawekaga tu mkanda hivi, utachekwa. Sasa hivi kuna dunia nyingine, lazima ukubali kutoa ule mtazamo ule uliojua, ingia kwenye dunia mpya inavyoenda ili maisha yaende. Wananielewa? Nipungie mkono. Sema amen tena. Kwa hiyo kuna mipaka unajiwekea wewe kwa sababu ya mtazamo wako. Dunia inabadilika. Dunia ina teknolojia kubwa. Kuna vitu vingi ambavyo unashangaa mwenyewe, na hivi vipo. Na ndio maana ukiwa ulibeba mtazamo wa ujenzi wa nyumba fulani, uliwahi kuiona miaka 5 iliyopita, uliwahi kuona miaka 6 iliyopita, unapotaka uanze kujenga nyumba miaka hii, fundi ukimletea ile mitindo miaka ile, atakwambia ndugu, hiyo ishagaenda na wakati, tunajenga hivi. Mimi naamini vile. Jamani, tunajenga hivi. Mtazamo unajiwekea mipaka hata ya maendeleo yako mwenyewe. Kwa hiyo roho Kifungo cha mtazamo kinaleta roho ya mipaka. Roho ya mipaka. Mungu anataka tupanuke akili, tupanuke ufahamu, tupanuke maarifa ili maisha yetu yaendelee zaidi. Sema amen kama unanielewa. Namba mbili, mtazamo unaleta roho ya vizuizi. Mtazamo huwa inaleta roho ya vizuizi. Mtazamo unaleta roho ya vizuizi. Kuna namna ambavyo unaweza ukajizuilia mwenyewe kufika mahali ama kwenda mahali kwa sababu ya mtazamo wako wewe. Yaani ukiona kuna vizuizi vingi ambavyo vinakushika kwenye maisha yako, kabla haujapiga uchawi, kabla hujapiga uganga, kabla hujashambulia, hebu jikague kwenye kifungo cha mtazamo. Jikague kwanza kwenye kifungo cha mtazamo, kwa maana ushagajiwekea mtazamo kwamba siwezi zidi 500,000, siwezi zidi 700,000, siwezi toka hatua hii kwenda hatua nyingine, mimi ni wa hapa hapa. Angalia kwanza mtazamo wako kabla hujapiga uchawi, hujapiga mapepo, hujapiga uganga. Angalia kifungo cha mtazamo kwako. Wewe mwenyewe ushakajiwekea vizuizi. I'll never take action. Siwezi kuzidi hapa tena. Umaskini ushakaupa nafasi. Yaani umaskini wako ushaka ukubali. Ushakakubali kuwa maskini. Ushakakubali kuwa omba omba. Ushakakubali kuwa mtu wa kawaida. Unajizuia mwenyewe kwenda kwenye level nyingine kwa sababu ya mtazamo wako. Unajiona ya kwamba siwezi kwenda level hii nikiwa katika mji huu wa Mwanza. Kizuizi, mtazamo inaleta roho ya vizuizi. Mimi ninaamini, nilisema hivi Jumapili, mahali ambako wengine wamefeli unaweza ukafaulu. Mahali ambako wengine walishindwa wewe unaweza ukafaulu. Mahali ambako wengine walikata tamaa hawakupenya, wewe unaweza ukapenya endapo kama utatoka kwenye kifungo cha mtazamo. Hakuna kitu chochote kigumu mbele za Mungu. Hakuna. Inategemea na mtazamo wako wewe ukoje. Angalia mtazamo wako uliobeba ni wa aina gani. Unaweza ukafaulu tena hata kama ulishindwa mara tatu, mara nne, mara tano. Mtazamo wako ukoje? Unaweza ukafaulu tena. Unaweza ukashinda tena. Unaweza ukapenya tena. Unaweza ukaendelea tena. Mahali ambako ulifeli, walishindwa, badilisha mtazamo tu, unaweza ukafaulu. Nilitoa mfano nikasema hivi, Mungu Yesu akumbadilishia Petro nyavu. Yesu akumbadilishia Petro mitumbwi. Yesu akumbadilishia Petro bahari, ziwa la kuvulia samaki. Yesu akumbadilishia Petro wavuvi. Yesu alitumia mtumbwi ule ule, nyavu zile zile, ziwa ile ile na wavuvi wale wale. Akamwambia tweka hadi kilindini. Eneo lile lile alilivua usiku, na kanuni ya uvuvi unavuliwa usiku. Lakini Yesu aliongea na Petro, haikuwa usiku, ilikuwa ni mchana. Mtazamo wa Petro ungelibeba mchana wa wavuaji, ni kweli asingevua. Lakini Petro alibadilisha mtazamo. Alijua anayeongea naye ni mtu tofauti. Na ndio maana akajibu, kwa neno lako, kwa neno lako nitashusha nyavu. Petro alibadilisha ufahamu, Petro alibadilisha maarifa na akili. Akajua neno la Mungu ni taa ituangaziayo gizani, na samaki ufata taa, ule mwanga wa taa, ili waweze kuja. Na neno hili akasema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Alibadilisha mtazamo na akashusha nyavu, akapata samaki wengi sana, tofauti na jinsi ilivyokuwa.
Mtazamo wa Petro kwa umeshaharibika na kuona ya kwamba hapa hatuvui, hatukupata kitu usiku kucha. Watu wa Mungu, alifeli pale pale, lakini alipata samaki wengi pale pale. Badilisha mtazamo. Mwanzo ile sura 28. Usiseme eneo hili ni baya, useme ya kwamba hapa mna vizuizi vingine, ni kwa ajili ya mtazamo wako. Natamani Mungu akusaidie, akufungulie ufahamu uone. Mwanzo 28 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa hivi: basi Isaka akamwambia Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padanarama mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie uko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Mstari wa 4, akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako, Mungu aliyempa Ibrahimu. 5, Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padanarama kwa Laban mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Esau akaona ya kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padanarama ili ajitwalie mke huko, na katika kumbariki akamwagiza akisema, usitwae mke wa binti za Kanaani. Na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padanarama. Esau akaona ya kuwa binti wa Kanaani hawakumpendeza Isaka baba yake. Basi Esau akaenda kwa Ismaili akamtoa Maelelati binti wa Ismaili mwana wa Ibrahimu, ndugu wa Nebayothi, kuwa mkewe pamoja na wakeze aliyokuwa nao. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekucha. Akatua jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini kichwa chake, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Ndio pointi yangu kubwa hapa. Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Ili ndio wekee mstari. Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Ndio mstari tu uweke ile neno langu kubwa. Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Yakobo alitoka kwao anaelekea kwenda Harani kwa mjomba wake Laban. Kumbuka alikuwa peke yake Yakobo. Ana mke, ana watoto, ana mfanyakazi yoyote. Na huku anakimbia anaelekea kwenda Harani. Yakobo amefika polini, kuna nyika tupu. Akiangalia kulia kuna poli, kushoto kuna poli, Akiangalia mbele na nyuma kuna pori. Yakobo nafsini mwake alianza kuwa na mashaka. Mtazamo wa Yakobo ulijua ya kwamba Mungu hayuko pamoja na yeye. Mtazamo wa Yakobo alifahamu ya kwamba kwa nini nilitii sauti ya baba yangu kumkimbia ndugu yangu Esau kwenda kwa Laban, ona leo napata shida na Mungu hayuko pamoja na mimi. Yakobo alipolala akaamka akashtuka, Mungu alivyoongea naye ndipo akaanza kuelewa, kumbe Mungu yuko pamoja nami wala sikujua. Watu wa Mungu, unaweza ukawa na Mungu kwenye maisha yako lakini usiamini kama Mungu yuko na wewe. Unaweza ukatendewa vitu na Mungu lakini usiamini kama ni Mungu aliyekutendea. Mtu yoyote aliyefungwa kifungo cha mtazamo huwa aamini Mungu katika kile ambacho anatenda juu ya maisha yake. Asilimia watu wengi huishi lakini hawaoni kila kinachokuja kwao kama ni Mungu ndiye amefanya. Hawaoni kila kinachotokea kwao kama ni Mungu ndiye ametenda. Wapo wengine ufikiri ni akili zao, wako wengine ufikiri ni elimu zao, wako wengine ufikiri ni bidii zao ndo sababu ya wao kupata maisha bora ama kuwa katika hali fulani. Hili neno, asilimia ya watu wengi wamebeba mtazamo tofauti na Mungu juu ya maisha yao. Anakuambia hata sikujua kumbe Mungu yuko pamoja nami, hata sikujua kumbe Bwana yuko hapa, wala mimi sikujua. Hakujua kama Mungu yuko pamoja na yeye. Na that is, utafanya makosa mengi sana kama hauelewi Mungu yuko pamoja na wewe. Utakosea sana, utaenda tofauti sana. Kuna jinsi utashindwa kuishi, kuna namna utashindwa kutenda usipotambua kama Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wa Mungu, Yakobo akasema kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Watu wa Mungu, badilisha mtazamo. Kwenye mapito ulionayo, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwenye changamoto ulizonazo, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwenye hali yoyote ulionayo, Mungu yuko pamoja na wewe. Kitakachokuua na kukuingiza kwenye roho ya vizuizi ni mtazamo wako. Mtazamo wako utakuingiza kwenye roho ya vizuizi na hautakaa ukaelewa ama ukaamini Mungu yuko pamoja na wewe. Ila naomba uamini, Mungu akubadilishie mtazamo. Ujue hivi, hii hali ninayopitia, najua Mungu yuko na mimi, hata niache. Mtazamo utakuaminisha kuangalia tu njia ambayo unaijua wewe, kuangalia msaada ambao unajua unatokaga hapa. Ukijua Mungu yuko pamoja na wewe, msaada wa Mungu haujulikani unatoka katika njia ipi. You never know it. Na ndio maana hii imeua watu wengi. Mtazamo wake anatarajia tu nitasaidiwa na mama yangu. Mtazamo wake anatarajia tutasaidiwa na baba. Mtazamo wake anatarajia tutasaidiwa na mtu fulani. Asiposaidiwa na yule mtu, ananungunika na anajiumiza na anaingia kwenye shida kubwa, wakati aelewe ya kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Aondoe mtazamo wa kufikiria mtu fulani. Mungu hutenda katika njia ambayo kutarajia. Yakobo hakuamini, Yakobo hakuelewa kama Mungu yuko na yeye. Amelala tu kawaida, Mungu anaanza kumpa, anamletea ndoto, anaanza kumwambia nchi hii nitakupa, nitakuwa pamoja na wewe mpaka nikamilishe haya. Ninakuombea leo katika changamoto ya magonjwa, changamoto ya biashara, changamoto ya kazi, changamoto ya huduma, changamoto ya kifamilia, naomba amini ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe kwa jina la Yesu. Bwana yuko pamoja nawe kwa jina la Yesu. Changamoto ya kiafya, Bwana yuko pamoja na wewe. Changamoto ya kipesa, Bwana yuko pamoja na wewe. Changamoto ya aina yoyote iliyoko mbele yako, naomba uamini Bwana yuko pamoja na wewe. Sema amen zaidi ya hapo. Haleluya. Badilisha mtazamo, usione negative. Hii ndio imetusaidia kufika hapa tulipo. Hii ndio imetusaidia kuendelea. Hii ndio imetusaidia kuwa hivi. Kwa maana tulikuwa Ilifika hatua hatujui lango ambalo Mungu atalitumia kwa ajili ya muujiza wake. Angalia jirani yako, mwambie lango lako ni lipi ambao unalitarajia ni lipi? Anakuambia lango gani? Ukisikia lango, lango ni mtu, lango ni watu. Sa lango la Mungu tena muujiza, hujui lango lipi? Badilisha mtazamo wa kuangalia tu mpaka Vero atende. Sio Vero, kuna lango lingine. Badilisha mtazamo. Wewe amini tu Mungu yuko pamoja na nani? Na wewe. Haleluya. Amini Mungu yuko pamoja na wewe. Lango atakalitumia hautajua ni lango gani. Toka kwenye roho ya vizuizi. Sema nakataa. Sema nakataa. Nakataa kifungo cha mtazamo ambacho kinaniletea roho ya vizuizi.
Kimeniletea roho ya vizuizi.
Sema natoka kwenye vifungo vya roho ya vizuizi.
Natoka kwenye vifungo vya roho ya vizuizi.
Sema natoka kwenye kifungo cha roho ya kizuizi.
Natoka kwenye kifungo cha roho ya kizuizi.
Natoka leo. Kila roho ya kizuizi inayonizuia nisiendelee, ninaishinda leo kwa damu ya Yesu.
Natoka leo. Kila roho ya kizuizi inayonizuia nisiendelee, naishinda leo kwa damu ya Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ramantiribusha kapa pokori na mashapa. Roho ya mtazamo inatuletea kitu ambacho kinaitwa roho ya kukataliwa. Kifungo cha mtazamo kinatuletea kitu ambacho kinaitwa roho ya kukataliwa. Kifungo cha mtazamo kinatuletea kitu ambacho inaitwa roho ya kukataliwa. Mtu hujikataa mwenyewe kwa mtazamo wake, na ile roho inaingia sasa, inakuwa roho. Narudia hii, mtu anaweza akajikataa mwenyewe kwa mtazamo wake. Mtu anaweza akajikataa mwenyewe kwa mtazamo wake. Mtazamo inaleta roho ya kukataliwa. Sasa ukianza kujikataa mwenyewe kwa mtazamo wako, ikija ikawa roho, unakuwa mtu mwenye roho ya kukataliwa. Utakuwa unajisema mimi sipendwi, mimi nakataliwaga, mimi nachukiwa, mimi huwa yani fulani anipendagi, yani mimi huwa nyumbani kwetu huwa sipendwi, mama nipendagi. Wengine wanahama nyumba, ukimuuliza unahama kwa nini? Ah, mimi naona tu mama nipendi. Ni mtazamo. Ikija kuwa roho, unakuwa na roho ya kukataliwa na kila mtu. Mtazamo inaweza ikaleta roho ya kukataliwa. Na ndio maana usibebe mtazamo wa kuhisi kwamba haupendwi, unakataliwa, ni mbaya. Mimi sipendwagi na wanaume. Nafikiri mimi naweza mimi na mwanangu yuko hapa. Unakumbuka mama anakuambia, mama, nenda shangaa, yani hauwezi hata ukaitwa na mwanaume, hauwezi hata ukasemeshwa, hauwezi hata ukaongeleshwa. Ananiambia huwezi hata ukaongeleshwa. Mimi nikamwambia mbona huwezi kaongeleshwaje? Mbona unajiwekea mtazamo tofauti? Yaani unapita akina usemeshwi au ongeleshwi. Yaani mimi jamani, mimi sisemeshwi. Alikuwa ni mama mmoja unaona, akaanza kutoa mfano. Kuna mama mmoja amechoka kama mimi. Tunafuta naye mzigo, lakini yeye anasemeshwa, mimi sisemeshwi. Anabeba mtazamo kwamba hapendwi, anakataliwa, asemeshwi. Ile roho ikawa kwake. Na nakumbuka akaja kuniambia, baba niombee roho ya kukataliwa, maana nahisi kama sisemeshwi nisikataliwe. Nikamuuliza umri wako una umri gani? Akaniambia basi umejua wewe mwenyewe, umri wako bado mdogo, umeona wewe ndio umejiua. Ondoa mtazamo wa kuona kwamba unakataliwa, roho hiyo itakuingia na utakataliwa kweli. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Nitie moyo kwa sauti kubwa. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Sema tena naikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa kwa jina la Yesu.
Sema naikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa kwa jina la Yesu.
Naongea hivi kwa sababu Hiyo roho haitatoka kama haujabadilisha mtazamo. Mnielewe? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niangalie ni mimi. Tuko pamoja pastor? Hiyo roho huwa haitoki kama hujabadilisha mtazamo. Haujawahi kuona mama anasema watoto hawanipendi? Na ukimfuata mtoto wake kwa muuliza mbona mama yenu analalamika mpendi? Wanashangaa mbona mama, mbona tunampenda, tuelewe sababu ni nini? Amejiumbia mtazamo watoto wampendi, ikawa roho. Sasa ukitaka utoke kwenye kifungo hicho, jiwekee mtazamo napendwa. Hata kama wakupendaji kweli, wewe jiwekee mtazamo napendwa na majirani, napendwa na watu, napendwa, na wananipenda na mimi nawapenda. Jamani, au nielewi? Badilika, sema napendwa. Haleluya. Unaweza ukajikuta ukajibagua mwenyewe. Unakaa mwenyewe ndani. Mimi nachukiwa na watu, sipendwi, huko peke yako. Umeshajitenga. Unaisha upendo. Mtazamo ni mbaya. Sema nakataa roho ya mtazamo. Sema nakataa kifungo cha mtazamo. Sema kitoka kwangu, niachie. Sema toka. Haleluya. Mtazamo. Ukipita mahali, mfano unapita mahali, ukipita mahali ukakuta wanaongea watu. Wanapita ukakuta watu wanaongea. Ukikuta watu wanaongea, na wewe ushaga jiwekea kwamba mimi wananisemaga semaga, mimi hawanipendi, wananikataa. Ukapita mahali ukakuta watu wanasema, kwa bahati mbaya wakajichekea wao kwa stori zao, si za kwao, wanacheza kwao, wanapiga. Sasa wamecheka, yani hii, yani wewe uko moyo unavima, unataka kuwafuata kugombana nao. Yani unataka kuwafuata. Tena mkome, msinisemeseme. Yani nyie hawakusemi wewe, ila mtazamo wako ushaga ubeba mimi nasema. Kabisa hawakuongelei. Lakini mtazamo ushaga ubeba tu, unatamani jamani, nilipita nikawakuta wanaongea, nilivyopita mimi wakacheka. Wakacheka wananisema mimi. Kuna mama mmoja anataka kuumwa na nyoka hivyo hivyo. Alikuwa akiona wanakaa wawili watu, anaenda kwenye pori, anaenda kwenye kaukuta, asikie wanaongea nini. Maana anajua kwamba wananisemaga. Alipoenda akajizungusha kwenye kirumba huko, kwenye kaporipori, nyoka ilikuwepo hapo. Anasikiza maneno, alipokuja kuangalia nyoka, akapiga kelele wakamshika. Nani huyo? Nini? Anahisi hao wananisema. Mtazamo ni mbaya unakuua. Sema nakataa mtazamo huo. Haya, wewe ongea kawaida. Ndio inakuharibu, hiyo ndio inakuharibu. Inakuharibu. Ufanyeje ili utoke kwenye kifungo cha mtazamo? Nifanyeje ili nitoke kwenye kifungo cha mtazamo? Namba moja, mruhusu Mungu ahusike kwako. Mruhusu Mungu ahusike kwako. Mruhusu Mungu ahusike kwako. Mungu ni roho, na asili vya viumbe vya rohoni huwa havifanyi kazi kwa mtu kama havijaruhusiwa na yule mtu. Naomba hii kipengele ukiandike vizuri na ukielewe. Usitegemee kila mtu aliyoko hapa anasaidiwaga na Mungu. Hichi kipengele ukielewe na ukiandike vizuri. Usifikiri kila aliyoko hapa anasaidiwa na Mungu. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni kiongozi msaidizi, haijalishi ni nani. Mungu asaidii kila mtu ambaye hajaruhusu yeye mwenyewe ili Mungu aje amsaidie.
Hii ni asili ya viumbe vya rohoni. Andika kabisa, viumbe vya rohoni huwa haviji kufanya kazi na mtu, ama huwa haviji kumsaidia mtu au kutenda kazi na mtu kama yule mtu mwenyewe hajaruhusu ili vije vifanye kazi na wewe. Nishawahi kufundisha hivi, mchawi aweze kukuloga kama hajapata ruhusa ya yeye kukuloga. Mchawi hawezi kufanya uchawi kwako kama hajapata ruhusa ya yeye kukuloga. Na ndio maana kuna vitu mchawi huvifanya ili vimpe ruhusa yeye aje akuloge. Ndio maana ziko ndoto ambazo utaweza kuziota, zile ndoto ambazo zinakuingiza kwenye permission, zinakuingiza kwenye ruhusa ya mchawi. Amesema hapa nimeruhusiwa na huyu mtu ili niweke matatizo kwake. Ndio maana ndoto ya kuota unakula vyakula, ndoto ya kujamiana kwenye ndoto, ndoto mbalimbali zipo ambazo adui anazitega ili tu aweze kuruhusiwa na wewe mwenyewe aanze kuweka mambo yake ndani ya maisha yako. Na ndio maana sikia niwaambie kitu, uchawi hauanzi kabla ya kuwanga. Ukisikia kuwanga, kuwanga ni kuja kutumia vitu fulani fulani ili vipate upenyo, ruhusa. Ndio maana mapanya, mabundi yanakuja ghafla, haone kama bundi tafaulu kuja kwenye kichwa chako, bundi tafaulu kuja ikae mahali, bundi tafaulu ipenye ili iruhusiwe aingie pale. Na ndivyo Mungu alivyo. Mungu hawezi kuja kukutoa kwenye magumu bila wewe kumruhusu. Ndio maana anasema hivi, tazama na pisha hodi, atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango wake, kufungua moyo wake, nitakuja na kufanya makao na yeye. Mungu haji tu mpaka usikie sauti na ufungue moyo ili aje afanye makao na wewe. Tutaipata hii andiko kweli? Sijui ni Ufunuo. Naomba nitafutieni andiko. Viongozi tafuteni andiko. Nafikiri kwa ni Ufunuo. Tafuteni ili andiko tulisome. Tafuteni ili andiko wote tulitafute. Tazama na pisha hodi. Aliyepata na andiko aniambie. Mungu huwa anapisha hodi, aji tu. Sijapata wasoma Biblia wazuri hapo. Kuna mtu amepata? Ni Ufunuo wa Yohana, tafuta hii hapa. Sasa muda wa kutafuta hapa. Rama shakapara bushiketete. Yendere bushika mama. Nani amepata andiko hilo? Hebu fungua. Nabisha. Mtu akisikia nabarikiwa sana msomaji. Ni Yohana ngapi? Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Punguza sauti. Naona mwinjilisti huyu.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20.
Ufunuo Yohana sura 3:20.
Ndiyo. Tazama nasimama mlangoni
Tazama nasimama mlangoni napisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango,
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake,
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja na mimi.
nami nitakula pamoja naye, naye pamoja na mimi.
Amen.
Ubarikiwe sana. Aji tu. Mungu aji tu, hapana. Asili ya viumbe vya rohoni haviji tu. Utakaa kanisani miaka yote, usipomruhusu Mungu kufanya kazi na wewe afanye. Sikilizeni watu wa Mungu, hii ndio njia namba moja ya kutoka kwenye kifungo hicho. Utakaa kanisani miaka yote, utakuwa mwombaji, utaimba, utahubiri, kama haujaruhusu Mungu aje kwako na afanye kazi na wewe, haupokei. Mungu amhudumii kila mtu, anahudumia wale ambao wamemruhusu ila wahudumie. Na njia za kumruhusu Mungu na kukuhudumia, namba moja ni kufungua moyo wako. Namna unavyofungua moyo wako, unamtaka yeye unamtaka Mungu. Naomba niongelee hizi njia uzifahamu. Njia namba moja ya kumruhusu Mungu aje kwako na kuhudumia ni jinsi unavyofungua moyo. Ndio maana Biblia inasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mwanadamu ndiye yeye anatakiwa auandae moyo wake yeye kwa ajili ya kupokea. Aandae moyo wake yeye kwa ajili ya Mungu atende kitu. Kama mwanadamu hajaandaa moyo wake, unakuja tu kanisani una mastress yako, unakuja kanisani una mawazo yako, unakuja kanisani unaubeba wengine vichwani, unakuja kanisani na wengine moyoni, unakuja kanisani una magubu, unakuja kanisani una manunguniko. Yaani wewe utakuwa ni muhudhuriaji wa kanisa, ila kiumbe cha rohoni ambaye ni Mungu hakifanyi kazi na wewe kama hujaruhusu. Wewe hujamruhusu. Hiyo ndio asili ya vitu vya rohoni. Havifanyi kazi na mwanadamu kama mwanadamu mwenyewe hajawaruhusu waje wafanye kazi. Ukitaka Mungu akutoe kwenye kifungo cha mtazamo, mruhusu. Mruhusu wewe mwenyewe. Mruhusu wewe mwenyewe, fungua moyo wako. Kila wakati inapokuwa ni siku ya ibada, jitahidi kuweka maandalio moyo wako. Anza kutubu, omba toba, samehe, jiepushe, hakikisha unakuja kuonana na Mungu wako. Usiangalie mazingira yote. Ni kama mimi ninapokuja hapa kukufundisha, si kwamba nakufundisha wewe, si kwamba nakuhudumia wewe, najihudumia mimi pia. Najihudumia mimi. Sinasikia nimewapa ushuhuda, somo hili limenifungua mimi. Nataka kujiuliza baba, ina maana anataka kutengeneza somo ambalo na yeye alikuwa kwenye shida hiyo. Kila ninachofundisha huwa ninaanza mimi kwanza, kianze kwangu ndio kije kwenu. Unanipata vizuri? Chochote ninachofundisha lazima kianze kwangu. Sikia nikwambie, hebu nisikilize, niangalieni vizuri. Niangalie vizuri. Niangalieni. Kaa vizuri bwana. Niangalie. Ubora wowote wa chochote unachokifanya usikisikie kwa mtu mwingine. Kisikie kwanza ndani yako. Hivi mtu amenielewa hii? Umeelewa vizuri? Umeelewa pastor? Ubora wowote wa jambo lolote unalolitenda usilisikie kutoka kwa mtu kwanza. Lisikie ndani. Ukitenda sahihi utasikia ndani. Kama umeongea vizuri utasikia moyo na kuambia umeongea vizuri. Kama umehubiri vizuri utasikia kabisa moyoni mwako inakwambia umehubiri nini vizuri. Kama umeomba vizuri utasikia upenyo wote unaanzia kwako hapo. Kwa hiyo ukisikia hapa pako wazi kwako, hapo umemruhusu Mungu aje. Sasa wengi mnakuja kanisani hapa lakini hamjamruhusu Mungu. Na ndio maana hiyo ni hatua ya kwanza, kufungua moyo. Hatua ya pili, maandalio ya moyo. Umejiandaaje toka nyumbani? Hapo sasa hapo tutapata wahudhuriaji, hatupati wa kufunguliwa hapo. Acha kwa nishuke hapa. Acha nishuke hapa. Niangalieni mimi, mbona mnaangalia angalia? Niangalieni mimi.
Siona mimi nimejiandaa kuwafundisha. Mngelikuwa wawili, mngelikuwa watatu, mngelikuwa wanne. Nimejiandaa kufundisha. Sawa? Lazima nifanyeje? Nifundishe tu. Na ndio maana nikaona muda unaenda, nikabidi nipande madhabahuni niongoze maombi tu mwenyewe, maana nimejiandaa kwa ajili hiyo. Sikusudii watu 1000, nakusudia mtu mmoja. Nimejiandaa kutoka nyumbani. Sasa ili kumruhusu Mungu afanye nafasi, unavyojiandaa moyo wako, nimesema moyo, kujiandaa ni kuanzia kutoka nyumbani kwako. Maandalio ya moyo, umejiandaje kutoka nyumbani? Kuna mwingine leo amekurupua na simu ya mtu. Kuna mwingine leo kakurupua, yani amekurupua. Sijui nisema amekurupuka, amekurupiwa na simu ya nani? Amekurupushwa na simu ya mtu. Jamani leo ni ibadani. Muda umeenda mna njoo kanisani nitao njoo. Au kuwa ujiandaa, umeandaliwa. Alafu unafika hapa, Mungu mbona nitendei? Mungu atendi na akutoe kwenye kifungo kama wewe mwenyewe hujamruhusu. Sasa Biblia inasema, hebu nitafuteni andiko maandalio ya moyo na mwanadamu. Tafuteni andiko haraka haraka. Tafuteni andiko. Mimi ukiwa hapa uwe na daftari kubwa. Hii ni darasa. Usione ka daftari kadogo, uwe na daftari kubwa. Nasikitika na hivi vichwa visivyoandikaga.
Mithali 16 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Waswahili, nini maana jawabu?
Majibu.
Majibu. Ulimi wako. Ona ubinti alivyo na shida, Mungu wangu. Wewe nani kakuroga wewe? Toka chini chini. Toka. Fire Jesus. Fire Jesus. Fire Jesus. Fire Jesus. Fire Jesus. Fire Jesus. Tapika vyote, tapika. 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 Chomoka. Tapika. Fire. Tapika. Fire. Zile ndoto ambazo umeota unalishwa vyakula kwenye ndoto. Zile ndoto za kulishwa vyakula kwa damu ya Yesu. Chomoka. Chomoka. Jesus. Fire Jesus. Mungu wangu. Uchawi huu ni uchawi wa kisasi. Uchawi huu unafuatilia familia. Fire Jesus. Hebu niangalie. Unaitwa nani?
Meli. Meli.
Unatoka wapi?
Kitangili.
Unajisikiaje?
Yaani na shida tu, yani siri.
Auli.
Nakaa ni jioni nachemka.
Ushaenda hospitali?
Ndio nilikuwa nataka niende hospitali, mamangu akaniambia tuje huku.
Usilie mwanangu. Yaani uchawi uliyekufunga wewe. My God. Hapa kuna issue hapa. Sasa tusishughulikie mapema, tunafundisha. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi natoka wapi? Kwa Bwana. Haleluya. Majibu, Mungu anashika ulimi wako unapokuwa unaongea, maana moyo umeshaandaliwa tayari. Haleluya. Moyo umeshauandaa. Sasa Mungu anaruhusu ulimi wako aushike yeye ili unene mema, utende vyema, lakini moyo wako umeuandaa. Watu wa Mungu, haupokelei kanisani, unapokelea kuanzia nyumbani. Andika hilo. Haupokelee kanisani, unapokelea kuanzia nyumbani. Mungu anaanza kukuangalia jinsi ulivyojiandaa nyumbani mpaka umekuja hapa. Anaanza kukuona. Sasa ukija hapo ukianza kuomba, ulimi wako jawabu ile anaiachilia, maana toka nyumbani umeandaa moyo wako.
Haujakurupushwa. Haujakurupushwa na simu. Maandalio ya moyo. Ukitaka utoke kwenye kifungo hicho, anza kuandaa. Toka nyumbani. Umejiandaaje kwa ibada ya Jumanne? Umejiandaaje kwenye ibada ya Alhamisi? Yaani mimi najiandaa. Yaani ibada leo nitaomba. Sio unakurupushwa mwalimu. Ukikurupushwa mtakuja kanisani miaka yote hamuoni upenyo. Mtasali miaka yote mtalaumu kanisa lina upako. Sikilizeni niwaambieni kitu. Kanisa lina upako sana. Madhabahu hii ina neema kubwa. Mtumishi wa Mungu ana nguvu kubwa. Kanisa linaga shida, shida ni kwako wewe. Umejiandaaje? Haleluya.
Amen.
Umejiandaaje? Toka nyumbani. Wewe unakuja tu, ni mradi leo siku ya ibada. Andaa toka nyumbani. Ibada yako umeiandaa, nitapika mapema, nitamaliza kula mapema, nitaoga mapema, na fulani twende kanisani. Shauku yako unamruhusu Mungu toka nyumbani kwako. Na ndio maana ibada ya Jumapili sisi tunaiandaaga Ijumaa. Tunaandaa ibada ya Jumapili Ijumaa, hatuiandaigi Ijumaa. Sikiza wewe, ibada yako ya Jumapili unaiandaaga Jumapili hiyo hiyo. Unaenda, jamani ile nguo yangu, unaenda kuipima inakubana. Nguo imebana. Unaona? Unaenda kuipima imekubana, unavyokubana nguo. Sasa ndavaa nguo gani? Ndavaa nguo gani? Jamani, una sindano hapo, mara unaiangalia imechanika. Inachanika Jumapili ndio imechanika Jumapili. Unaanza kuazima sindano. Unataka kweli Mungu atende? Unaanza kuazima sindano, sindano hamna, fuata sindano kushona kufika hapa saa 5. Alafu fika saa 5 na maana wewe unahudhuria na kuondoka. Mungu hawezi, maana hatakupa jawabu la ulimi, maana maandalio ya moyo kuandaa toka nyumbani. Ukianza kuangalia kutafuta nguo yako Ijumaa, ukikuta imechanika si utaishona mapema. Ukikuta imekubana si utaiandaa mapema. Wengine wanaangalia nguo kwenye begi, kumbe chafu. Kumbe ni chafu. Kumbe chafu. Sasa kumbe chafu. Wengine mnakuja mnavaa nguo machafu. Wakati hata kama ni nguo moja unaweza ukaiandaa Ijumaa ukafua. Ukafua Ijumaa, ukaja naye Jumapili safi. Mimi nilikuwa mlokole wa suti moja tu na shati na tai fulani ilikuwa imeliwa na panya. Sasa nilikuwa nikivaa haionekani kama imeliwa na panya, maana sinaifunika hivi. Lakini ilikuwa smart sana. Najua hii nitavaa shati hii ya blue leo, Jumapili ile nyingine nitapitisha navaa kismart. Naipima na nikiondoka nyumbani nguo yangu ya Jumapili naachia, jamani hii hapa suti ndo mfue hii Ijumaa, muifue ndo ndavaa Jumapili. Naondoka. Nilikuwa sipendi, na mpaka leo mke wangu shahidi, sipendi nguo yangu kuvaa Jumapili ifuliwe Jumamosi. Maana kuna mvua, kuna emergency yoyote inaweza katokea nikafeli. Naiandaa Ijumaa nikijua hapa nimemaliza. Nikiandaa masomo Jumapili nitawaripua. Na ndio maana unaona nikihubiri Mungu ananena. Tuko pamoja? Naanza kuandaa masomo Alhamisi. Naona hivi ninavyohubiri kuna vingine napata pata hapa. Kuna mafunuo mengine napata. Nikifika Jumatano najaza. Nikihubiri Alhamisi kuna mafunuo mengine yanakuja ninajaza. Ijumaa ninajaza. Jumamosi niko free. Sishiki chochote, labda nipitie maandiko. Lakini nimeshamaliza navyo Alhamisi na Ijumaa. Yaani Jumamosi niko free, kibidi kama ni kunipeleka nile kitu moto peleka. Niko free. Ikifika Jumapili nimeshamaliza, napitia maandiko tu nipate ufunuo. Alafu nitaanza kuandaa ibada ya Jumapili kuanzia Ijumaa, na nena tu kwa lugha naomba. Jumamosi na nena kwa lugha naomba. Jumapili ofisini na nena kwa lugha. Nikipanda hapa nitafundisha, hautaona siku ambayo nafundisha negative. Maana najua maana ya maandalio ya moyo. Wewe unataka Mungu akusaidie asubuhi ndio unataka kuandaa nguo yako ya Jumapili asubuhi.
Watu wengine hata viatu vyenu hujui umeviweka wapi. Vile viatu vyangu vya kanisani si nilikuwa naviweka hapa. Wewe nani? Viko wapi? Si niliviweka huku. Hivi viko wapi jamani? Hivi viatu jamani, jamani. Basi leo usiendi kanisani leo. Wewe kuna watu mnashindwa kuja kanisani kwa ajili kama una watoto waandae mapema. Ruhusu Mungu aje akuhudumie maandalio ya moyo. Pasta akifika hapa ni saa 3, saa 3:30. Wangapi wanajua huyo anakoishi? Na ukianza kufika saa 2 nitakupa hata nitakuwa nakupa 10,000 kila siku unapowahi. I know where you are coming from. Yaani wewe unawahi mapema zaidi ya Vero Agrieri. Tukipima kilomita unakotoka na Vero Agrieri anakotoka, tunasema tu huyu anatakiwa afanye mtihani sana na Mungu mpaka aje apokee. Hajajiandaa vizuri. Maandalio ya moyo kwake sio. Akipanda, unaona tukimaliza ibada hapa. Ibada kisha saa 1, akipanda gari hapa huwa namkadiriaga kula chakula cha usiku saa 7 kasoro. Maana anafika nyumbani saa 4. Na maana takiwa angalau basi ibada niimalize muda huu ili afike nyumbani kwake saa 3. Na wewe na anapanda magari mawili na pikipiki anapanda. Ukiona mtu anabarikiwa, Mungu anaweza kuangalia maandalio yake, anakotoka mpaka anakuja, mpaka anafika hapa. Ina maana amepita makanisa mangapi? Hivi mnielewe, siko kanuni za baraka kwa Mungu. Ambaye nyinyi mnachaguaga kanisa jirani. Nimeona tu sina nauli nikaona tu niingie hapa jirani. Andaa mapema na wai, naenda kwa baba, naenda kwa nabii. Anafika hapa pikipiki na usafiri wake, na mtabiria na huu mwaka namuombea iwe kwa lolote lile apate gari. Yaani upate gari ndio unakuja nalo hapa kwa jina la Yesu. Abadilishe mtazamo tu. Maana kipindi cha nyuma alikuwa kweli unaongea sahihi, mtazamo ndio kwa mumuua. Nikimwambia gari, ambia baba hakunaga mama wa gari, kuna mama mwenye nyumba. Unakumbuka? Kwa hiyo akili yake yote mtazamo nyumba. Sasa hivi shapata nyumba, naona mtazamo wa gari upo. Haleluya. Mtazamo. Mungu akitaka aanze maandalio yako, unajiandaje? Yaani jifunze hichi kitu kwa Mungu, usiparamie. Mimi Mungu anisaidie, umeandaaje? Umemruhusu? Isaya ile sura ya kwanza, tuliangalia Isaya. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19 nafikiri. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia imeandikwa hivi. Biblia imeandikwa kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama ni ruhusa. Ukiona kwenye Biblia mahali popote kuna kama, ni ruhusa. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mema katika nchi ipo ndani ya wewe kumruhusu Mungu. Kama wewe utakubali kumruhusu Mungu ila afanye kazi juu yako na atende. Namba 2, ufanyaje ili utoke kwenye roho, kwenye kifungo cha mtazamo? Namba 2, njia namba 2, umwamini Mungu kwa kila jambo.
Umwamini Mungu kwa kila jambo. Umwamini Mungu kwa kila jambo. Kuamini kunabeba matukio yafuatayo. Kuamini namba moja kunabeba tukio la kutokuwa na wasiwasi juu ya mtu yule. Kuamini kunabeba tukio la kutokuwa na wasiwasi juu ya yule mtu. Mwamini Mungu kwa kila jambo. Ina maana ondoa wasiwasi kwa ajili ya Mungu. Ondoa wasiwasi kwa ajili ya Mungu. Ina maana kuamini. Ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi kwa ajili ya Mungu. Ondoa wasiwasi kwa ajili ya Mungu. Siku zote unapokuja mbele za Mungu na umebeba wasiwasi kwa Mungu, bado Mungu aweza akakusaidia hata kama uko mbele yake. Mtu anayemwamini Mungu hatakuwa na mashaka, hatakuwa na wasiwasi na Mungu. Mashaka yako itakufanya usimtolee Mungu sadaka zake halali. Mashaka yako itakufanya usimtolee Mungu sadaka halali. Sadaka halali kwa Mungu zipo sadaka. Zaka ni sadaka halali kwa Mungu. Sadaka ya shukrani, sadaka za kuinuliwa malimbuko. Hizo ni sadaka halali mbele za Mungu. Lakini mtu mwenye wasiwasi na mashaka asiyeamini ni mtu ambaye ana mtazamo tofauti, anaingiliwa mashaka na wasiwasi, hawezi kumtolea Mungu sadaka halali. Hawezi kumwamini Mungu kwa kila jambo. Biblia imeandikwa hivi. Wagalatia ile sura, Wagalatia ile sura ya 3 na ule mstari wa 6, Biblia imeandikwa hivi: kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Hebu msoma Biblia nikuulize swali. Ibrahimu alimwamini Mungu wapi, ama kwa lipi ambalo alimwamini Mungu? Ibrahimu alimwamini Mungu kwa lipi? Barikiwe sana mama Apostle. Ibrahimu alimwamini Mungu ni pale ambapo Mungu alipomwambia amtoe mwanaye wa pekee. Amtoe mwanaye wa pekee. Ibrahimu akubeba mtazamo tofauti na Mungu. Aliamini aliyempa ni Mungu, na Mungu huyo huyo tena ndo ameomba mtoe. Mtazamo wake haukubadilika kuanza kujiuliza huyu Mungu amekuwaje. Alimwamini Mungu. Na ndio maana Ibrahimu aliamini akijua ya kwamba hata kama Mungu akimuua anaweza akamfufua tena. Aliamini, akubadilisha mtazamo. Unaweza ukayumba kimtazamo kwa sababu tu ya kutokuamini kwako. Kiwango chako cha kumwamini Mungu ni tofauti. Ukitaka uanze kutoka kwenye kifungo cha mtazamo, beba nguvu ya kuamini. Beba nguvu ya kumwamini Mungu. Ongeza kiwango cha kuamini Mungu. Mungu anaweza kunipa mtoto, Mungu anaweza kunipa ndoa nzuri, Mungu anaweza kunipa kazi nzuri, Mungu anaweza kanipa maisha bora, ninaweza nikainuka tena, naweza nikafaulu tena, naweza nikafanikiwa tena. Beba kiwango cha kuamini. Mtu asiyeamini ni mtu ambaye mtazamo wake ni tofauti. Watu wa Mungu, I'm teach this. Naomba uelewe. Biblia imeandikwa, Biblia Yakobo ile sura ya 2.
Yakobo ile sura ya pili. Yakobo ile sura ya pili na ule mstari wa 23. Biblia imeandikwa hivi. Yakobo sura ya pili 23. Maandiko yale yakatimizwe. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu akihesabiwa kwake kuwa na haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Naye aliitwa rafiki wa Mungu. Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa na haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu. Mtu mwenye haki ni mtu anayestahili. Ina maana mtu yoyote ambaye hajafungwa kwenye kifungo cha mtazamo ni mtu ambaye atakuamini. Ukiona mtu asiyekuamini ni mtu ambaye ameanza kuwa na mtazamo tofauti na wewe. Ile imani ikianza kutoweka, aamini tena, ina maana ameanza kubeba mtazamo tofauti. Lakini mtu ambaye anaamini hautambadilisha katika mtazamo wake. Ukimwambia huyu negative, hapana, ninaamini. Ukitaka utoke kwenye kifungo cha mtazamo, hiyo ni hatua namba 2. Amini sana Mungu. Tafuta vitu ambavyo vinakujengea confidence ya kumwamini Mungu. Sikiliza watu ambao wana shuhuda nzuri ili zikuaminishe kwa Mungu. Sikiliza neno la Mungu la uhakika likuaminishe kwa Mungu. Sikiliza mahubiri mazuri ambayo yatakufanya umwamini Mungu tena. Kila siku unapoendelea, endelea kumwamini Mungu, na ndivyo mtazamo wako hautatoka kwa Mungu. Na miujiza itakayotoka kwa Mungu utaamini huyu ni Mungu. Mtazamo wako ukoje? Kuna watu leo mitazamo yao tofauti juu ya Mungu. Haamini hata Mungu ponya mafua, haamini hata Mungu kutenda lolote lile kwenye maisha yake. Kila kinachofanyika anasema huyu sio Mungu. Mtazamo ushagaribika. Inua mikono yako miwili. Alhamisi tutaendelea mpaka siku 10. Alhamisi tutaendelea njia za kutoka kwenye kifungo cha mtazamo. Yanderebo shakandaraba. Naomba usimame. Yeketerebo pokori na mandaraba shekenderebo. Inua mikono juu. Pokori na mamandaraba yakataraba baba yekenderebo yakataraba. Watu waingie ndani na watoto wote waingie ndani. Yekarababa yenderebo shaba yani mandarabo shaka mama mama manderebo shika papa yakanderebo mandi mama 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 rakapokori na mayeketerebo pokori na mama marabo shikapa. Nikikupata kwenye mafundisho haya, nimempata mtu na utajiri wake, nimempata mtu na mafanikio yake, nimempata mtu na maendeleo yake, nimempata mtu na nguvu zake zote. Yetererebo shaka papa papa. Omba tu mwambie Bwana nisaidie. Rendererebo shapa. Naomba neema nitoke kwenye kifungo cha mtazamo. Mandirerebo shaka papa. Sema Roho Mtakatifu, ninakuruhusu Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi ndani ya moyo wangu. Rina manarabo yaka papa. Sema Bwana, chukua nafasi ndani yangu. Rekete karababa baba. Sema Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi ndani yangu. Rina manarabo shika papa. Sema tu Bwana, chukua nafasi. Rekatara mama mama. Henderebo shika papa. Pokori na manderebo. Chukua nafasi Bwana. Mandarababa mama shapa. Chukua nafasi. Omba, mwambie Bwana chukua nafasi ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, chukua nafasi. Reketererebo shika mama mani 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 manerebo inamana manaraba ikapara mama yenderebo ye papa. Mwambie tu Roho Mtakatifu chukua nafasi. Ina mama nderebo shika papa papa papa. Pokori na mama mama. Oh. Kerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya.
Amen. Omba tu, fumba macho. Maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Imba maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Serafi makerubi wanaimba haleluya, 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 maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Oh, maserafi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Sema Roho Mtakatifu, nakualika leo ndani ya nafsi yangu.
Roho Mtakatifu, nakualika ndani ya nafsi yangu.
Sema tena, Roho Mtakatifu, nakualika leo ndani ya moyo wangu.
Roho Mtakatifu, nakualika leo ndani ya moyo wangu.
Sema tena, Roho Mtakatifu, nakualika leo ndani ya moyo wangu.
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 Chukua nafasi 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 ndani ya moyo wangu.
Roho Mtakatifu, nakualika leo, chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Roho Mtakatifu, nakualika leo. Chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Roho Mtakatifu, nakualika leo, nakualika leo, chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Roho Mtakatifu, nakualika leo. Nakualika leo. Chukua nafasi ndani ya moyo wangu.
Kila mtazamo, kila mtazamo, kila mtazamo ulioniharibu, ulionifunga, naomba leo, naomba leo uniachie, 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 uniachie kwa jina la Yesu.
Kila mtazamo, kila mtazamo, kila mtazamo ulioniharibu, ulionifunga, naomba leo, naomba leo, uniachie, uniachie, uniachie kwa jina la Yesu.
Kila aina ya mtazamo uliyefunga maisha yangu, uliyefunga kazi yangu, naomba leo uniachie, naomba leo uniachie, naomba leo uniachie kwa jina la Yesu.
Kila aina ya mtazamo maisha yangu, uliofunga kazi yangu, naomba leo uniachie, naomba leo uniachie, naomba leo uniachie kwa jina la Yesu.
Sema kila roho, kila roho, kila roho iliyonifunga kwa ajili ya mtazamo, leo hizo roho nazichomoa, naziyayusha, naziondoa toka kwangu.
Oh, kila roho, kila roho iliyonifunga kwa ajili ya mtazamo, leo hizo roho nazichomoa, naziyayusha, naziondoa toka kwangu.
Yayuka, sema fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Anza kuomba, sema naita moto, teketeza kila roho zote, kila roho zote, kila roho zote. Anza kuomba.